Hallelujah. Tunaweza kusoma. Now, in the days when judges ruled, there were a famine in the land, and a man from Bethlehem in Judah, together with his wife and two sons, went to live for a while in the country of Moab. The man's name was Elimelech, his wife named Naomi, and the name of his two sons were Mahlon and Chilion. They were Ephrathites from Bethlehem, Judah, and they went to Moab and lived there. Now Elimelech, Naomi's husband, died when she left with her two sons. They married Moabite women, one named Orpah and the other Ruth. And they had lived there about 10 years. Both Mahlon and Chilion also died, and Naomi was left without her two sons and her husband. When she heard in Moab that the Lord has done, and when he heard in Moab that the Lord has come to the aid of his people by providing food for them, Naomi and her two daughters-in-law prepared to return home from there. With her two daughters-in-law, she left the place where she had been living and set out on the road that would take them back to the land of Judah. Then Naomi said to her two daughters-in-law, "Go back, each of you, to your mother's home. May the Lord show you kindness to you as he has shown to your dead and to me. May the Lord grant that each of you will find rest in the home of another husband." Then she kissed them, and they wept aloud and said to her, "We will go back with you to your people." Praise the name of Jesus. Verse 11. But Naomi said, "Return home, my daughters. Why would you come with me? Am I going to have any more sons who could become your husbands? Return home, my daughters. I'm too old to have another husband. Even if I thought there was still hope for me, even if I had a husband tonight and then gave birth to sons, would you wait until they grew up? Would you remain unmarried for them? No, my daughters. It is more bitter for me than for you, because the Lord has gone out against me." And this they wept again. And this they wept again. Then Orpah kissed her mother-in-law goodbye. Then Orpah kissed her mother-in-law goodbye, but Ruth clung to her. 15. "Look," said Naomi, "your sister-in-law is going back to her people and her gods. Go back with her." But Ruth replied, "Don't urge me to leave you or turn back from where you go. I will go, and where you stay, I will stay. Your people will be my people, and your God, my God. Where you die, I will die. There I will be buried. May the Lord deal with me, but it ever so severely, if anything but death separates you and me." Verse 18. When Naomi realized that Ruth was determined to go with her, she stopped urging her. So the two women went on until they came to Bethlehem of Judah. When they arrived in Bethlehem, the whole town was stirred because of them. And the women exclaimed, "Can this be Naomi?" 20. "Don't call me Naomi," she told them. "Call me Mara, because the Almighty has made my life very bitter. I went away full, but the Lord has brought me back empty. Why call me Naomi? The Lord has afflicted me. The Almighty has brought misfortune upon me." So Naomi returned from Moab, accompanied by Ruth, the Moabitess, her daughter-in-law, arriving in Bethlehem as barley harvest was beginning. May the Lord bless the reading of his word.
May the Lord bless the reading of his word. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Allow me in the next few minutes niweze kuzungumza na wewe on a message nimeipea kichwa Finding Hope in Hard Times. Kupata tumaini katika nyakati zilizo ngumu. Bwana Yesu asifiwe. I know many of us, we are good readers of the Bible, and we have read this story of Naomi and Ruth many times. Praise the name of Jesus. Na katika maandiko tumeweza kuyasoma, we can see ya kwamba the happening in the life of Naomi and Ruth is about the changing seasons of life. Praise the name of Jesus. Kwa sababu maisha kuna wakati majira yako sawa na kuna wakati mambo ni magumu sana. Praise the name of Jesus. So life is full of unexpected turns. Like in the times of Naomi, praise the name of Jesus, and her husband, maisha yalikuwa magumu sana. Praise the name of Jesus. Walikuwa wanapitia kipindi kigumu sana cha kiangazi. Bwana Yesu asifiwe. Na si kusema ya kwamba kwa sababu walikuwa katika kipindi cha kiangazi ya kwamba kulikuwa hakunyeshi. It is just a season which came. Praise the name of Jesus. Na maisha pia the same thing, brethren, ya kwamba leo tuko sawa, kesho mambo yanaweza kuwa magumu. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika maandiko ambayo tumeyaona katika story hii ya Naomi, we can see ya kwamba katika ile nchi walipokuwa ama the town they were living in, the town of Bethlehem of Judah, there was famine. Praise the name of Jesus. And in another town kulikuwa kuko sawa kabisa. Na wapendwa wakaona ya kwamba wataweza kuondoka kwao nyumbani waende wakaishi the other side of Moab. Praise the name of Jesus. Kwa maana wakiwa kwao jua limewaka na kiangazi kikali sana, lakini wakiangalia upande ule mwingine wa Moab wanaona ya kwamba kule kuko sawa, Mungu ametembelea watu wake. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So Naomi na mume wake na vijana wawili, they took on a journey. Praise the name of Jesus. Lakini safari walioienda si kwa sababu ya kupenda, ni kwa sababu ya hali iliyowapata. Praise the name of Jesus. Na hata kama ingekuwa ni wewe na mume wako na watoto, hamngengoja kiangazi kiwamalize, na mnapoangalia upande ule mwingine wa Brookside, kuna maziwa na ng'ombe zinakamuliwa upande ule. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna Mutuya na kuna Brookside, ukivuka mto na fence ya stima. Praise the name of Jesus. Now in Mutuya there was kianga, kulikuwa na that famine. Praise the name of Jesus. Na wapendwa hao wanapoangalia wakawa hawana any reason ya hao kukaa nyuma kugojea. Praise the name of Jesus. Na wakaweza kuona upande ule mwingine kuko sawa. They set on a journey. Praise the name of Jesus. Lakini walipofika upande ule mwingine, the husband akafariki. Si ni kweli? What followed also ni ya kwamba vijana hawa nao wakaoa upande ule mwingine, nao pia wakafariki. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Nao Naomi amebaki yeye na the daughters in law. Praise the name of Jesus. Mtu aliyeanza safari akiwa na mume wake na vijana wake, nao a tragedy has come. Amepoteza vijana na amepoteza mume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Because of the changes of season of life. Praise the name of Jesus. Na katika maandiko haya wapendwa, the story of Naomi and Ruth na the husband and the sons is a story ambayo ni ya watu ambao wamevunjika moyo sana. Praise the name of Jesus. It's a story of lost hope. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa naangalia maandiko haya wapendwa, nilikuwa naona ya kwamba Naomi's family, they were facing famine and they left Bethlehem. Na ukiangalia katika another interpretation, the word Bethlehem means a house of bread. Si ni kweli? Nyumba ya nini? Ya mkate. Na wanawacha nyumba ya mkate kwa maana wameona upande ule mwingine kuko sawa. Praise the name of Jesus. Na remember ya kwamba the land of Moab, they used to worship the idols. Si ni kweli? Na Naomi na mume wake, they have been enticed by that land. Praise the name of Jesus. Na siku ya wapendwa, nilikuwa nikiona ya kwamba because of the lost hope, wapendwa hawa hawakuwa na sababu ya kubaki pale nyumbani in the town of bread. Praise the name of Jesus. Na tunaona kwamba what I was learning from this scripture, nikataka pia tujifundishe mchana wa leo, ni ya kwamba when season changes in life, doesn't mean ya kwamba God has forgotten us. Praise the name of Jesus. Wakati majira yamebadilika katika maisha, haimaanishi ya kwamba Mungu ametuacha katika maisha pia. Praise the name of Jesus. Hard times don't mean God has abandoned you and me. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Kwa maana gani? When they left for Moab and they were to come back in the verse 20 and 20, 21, they were coming back wakati watu wa Bethlehem Judah mahali waliwacha kiangazi wa Mungu amekuja tena ameleta another season, wanapata ya kwamba they are harvesting the barley. Praise the name of Jesus. God is a changer of seasons. Praise the name of Jesus. Na kama kuna kitu ambacho mara mingi nikataka tujifundishe mchana wa leo wapendwa, ni kuvumilia na kumngoja Mungu. Praise the name of Jesus. Ya kwamba hakuna mmoja wetu ataweza kuondoka mahali pale Mungu amemuweka, your area of positioning, your area of calling, uende sehemu nyingine, kwa maana umeona ya kwamba ni kama majira yale hatawaisha. Praise the name of Jesus. Naomi and the husband and sons, they set on a journey, not knowing very well whether they will be able to return back. Praise the name of Jesus. Na many a times, brethren, tunajipata ya kwamba mambo na maisha yametusukuma sana. Mtu aliyekuwa mtu wa imani anaanza kuvunjika moyo, anaanza kuona ya kwamba ni kama Mungu huyu amekawia sana, ni kama hatawahi kuja kuleta msaada kwa watu wake. Praise the name of Jesus. Naomi was there with the husband. Na wakaona ya kwamba it is in Bethlehem, Judah, the famine will be forever. Wakakosa moyo wa kuvumilia na kungoja Mungu. Bwana Yesu sana. It's my prayer this afternoon ya kwamba tutaweza kumngojea Mungu hata wakati majira hayako sawa, kujua ya kwamba it is only a matter of time our God will show up na lete msaada kwetu. Praise the name of Jesus. Ombi langu ni ya kwamba tutaweza kudumu kwa Mungu, tutaweza kukaa kwa Mungu, tutaweza kuvumilia kukaa katika wokovu na katika nyumba ya Mungu, kwa maana tukiondoka, wapendwa, adui anatungojea pale na mpango wake ni kumaliza watu wa Mungu wasiweze kutimiza makusudio yake Mungu katika maisha yao. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So what we can learn today ni ya kwamba nyakati ngumu hazimaanishi ya kwamba ati Mungu amewachilia watu wake. I wish Naomi and the husband wangeweza kuwa na jambo la kuzungumziana, wasema ya kwamba we are not the only people in Bethlehem Judah, tungekaa tukavumilia msaada waja. But they set on a journey going to the enemy's camp. Praise the name of Jesus. Na siku ya leo niwaambia kwamba the Bible says ya kwamba the enemy is like a roaring lion. Anamtafuta mtu yule atakayemlarua. Wacheni wapendwa, siku ya leo tujifundishe kukaa kwa Mungu, tujifundishe kuvumilia hata wakati mambo yamekuwa magumu, hata wakati wana kwa msaada ni kama umekawia sana na ni kama maombi yetu haijibiwi.
To stay on course. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, tunapoangalia Naomi na mume wake na vile whatever happened ni ya kwamba Naomi was feeling empty and forgotten. Na anaporejea katika mji wa Bethlehem Judah, anasema ya kwamba don't call me Naomi anymore, call me Mara, because the Almighty has brought misfortune upon my life. Praise the name of Jesus. Anasema sio mimi si yule Naomi mliyemjua wa kwanza. Nimerudi nikiwa mtu amesononeka sana, mtu aliyepigwa na Mungu, mtu ambaye ako na aibu, mtu aliyeenda na wanawake wawili anarudi bila watoto na anarudi bila mume. Bwana Yesu sana. Hallelujah. In the enemy's camp hakuna amani. In the enemy's camp there is no progress. In the enemy's camp we will lose all that have worked for the rest of our lives. Let us remain in Bethlehem, Judah. Our God is coming. Seasons are changing. Kwa maana Mungu wetu hajawacha watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Finding hope in hard times. Praise the name of Jesus. What we can learn from this story ni ya kwamba hard time tests our faith, not God's faithfulness. Hallelujah. Nyakati ngumu hujaribu imani yetu, ya kwamba kama tunaweza kukaa tukamgoja Mungu, kama tunaweza kuvumilia katika wokovu. Praise the name of Jesus. Lakini Naomi na mume wake na vijana, they could see shortcut ambao kila mmoja wetu anatafuta, ya kwamba tungoja Mungu wakati kidogo na muda kidogo, kila mtu anapata shortcut ya vile atafanya ndiposa aweze kujisaidia. Hakuna nafasi wapenda kwa Mungu akatimiza makusudio yake. Bwana Yesu sana. Tulipanga, tukapanga na tukapanga. Mungu hana nafasi yake, kwa maana watu ni wa kuchora na kuona mbele. Praise the name of Jesus. It's my prayer. Naomi was there. Si alichora. Na kutoka kwake akachora akaenda wapi? Akaenda Moabi. Lakini akirudi akajua ya kwamba kuchora kwake it was doom. Praise the name of Jesus. Na siku hiyo wapendwa, wacheni Mungu wetu abaki akiwa Mungu. He is God when things are working. He is God when nothing tunaweza kufurahia katika maisha. Yeye habadiliki. Majira yatakuja, yatabadilika. Mambo yatakuja, yatapita. Lakini Mungu wetu atabaki kuwa Mungu wa kuaminika nyakati zote. Inasema ya kwamba one character of our God is being faithful. Praise the name of Jesus. Imani ya wapendwa hawa ikajaribiwa. Wanaonyeshwa Moabi kuna utele wa mali, utele wa chakula. Wanapoangalia mahali wako, wanaona kiangazi na kuwakiwa na jua. Mbona wanafanya mpango, lazima tuhame, lazima tuondoke mahali hapa, lazima tuache tauni yetu ya mkate, lazima tuondoke tukafurahie na maadui, tukafurahie na watu wa Moabi. Siku ya wapendwa, in the enemy's camp, nothing good is happening there. Let us remain rooted katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu sana. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Hard time does not mean ya kwamba Mungu ametuachilia. He is still God even when things are not working. Praise the name of Jesus. When we move away from God's place of provision, we often find emptiness. Hallelujah. Naomi amekaa Moabi kwa muda mrefu, na hiyo tu season moja ikamfanya akahama. That is where God was meeting their needs. Hallelujah. Hapo ndio Mungu alikuwa anawatembelea, anawalisha, anawashibisha, anawatendea mambo makuu. Lakini kwa sababu ya one season, the people of God had no patience. Lazima wangeondoka waende Moabi. Siku ya leo wapendwa, ni letu tujifundishe kumngojea Mungu hata wakati majira hayako sawa. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Romans 8:28, Bible says ya kwamba all things they work together for good to Those who love the Lord. Hallelujah. Ni ya kwamba hata wakati mambo yamekuwa mazito, all things are working for good. Wakati mambo yametusukuma kwa kona, tukikumbuka ya kwamba all things are working for good. Kwa sababu gani? Even in those difficult situations, when the famine imekuwa kali sana, God is working behind the scenes to deliver his people. When Naomi and the husband left for Moab and they were coming back, wakapata ya kwamba mahali kulikuwa na kiangazi, watu wamepanda ngano na wanavuna. Haleluya! Kwa maana gani? Mungu anabadilisha majira. It is not permanent. The situation you are in is not permanent. Bwana anaweza kubadilisha hiyo hali na akupe ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Finding hope in hard times. Praise the name of Jesus. Hope begins when we choose to return. Ninaangalia Naomi when he's setting on a journey back home. Na anaambia the daughters in-law. Anawaambia simwende kwa watu wenu, kwa maana mimi nataka kuondoka kurejea kwa watu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Na naona ya kwamba Orpah anakisi Naomi na anarejea kwa watu wao. But Ruth is sticking na Naomi. Praise the name of Jesus. Anamwambia your people will be my people. Mahali utakufa nitakufia mahali pale. Anamwambia simwende. Sasa hivi ni mtu amezeeka, nitapataje mume mwingine nizae ndipo muweze kuolewa? Naomi na Ruth anasema ya kwamba your people will be my people. Praise the name of Jesus. Now, hope begins when we choose to return. I can see Naomi ako na mzigo wa kurejea nyumbani na anarudi akiwa a wounded lady, mtu aliyeondoka akiwa na utele wa mambo, lakini sasa anarejea nyumbani akiwa na uzito wa moyo, akiwa ni mtu amepigwa na mambo. Anasema msiniite Naomi tena, niiteni Mara, ni kwa maana Bwana amenipitisha uchungu. Praise the name of Jesus. Lakini muujiza wake ulianzia when he chose to return. Praise the name of Jesus. Nasi pia mchana wa leo wapendwa, tukifanya kauli na tuamue kurejea kwa Mungu, kuna tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. I can see Naomi anaambiwa na majirani, kwa Naomi ulienda wapi? Wapi mume wako? Wapi vijana? Anasema msiniulize haya maswali, Bwana ameniumiza. Kama siku mliondoka mkiwa wote na mkaenda Moabi. Naomi hata hajui ataanzia wapi kuelezea, lakini anapata watu wa Mungu wale waliowacha kwenye kiangazi, Bwana amewatembelea, amewanawirisha. Wapendwa, siku ya leo wacha tukakae katika nyumba ya Bwana. There is peace in this house. There is peace in God. Kuna amani katika wokovu, kwa tumaini katika Mungu wetu. Hallelujah. When you go to the other camp, the plan of the enemy is to kill and destroy. And then you are finished. Hallelujah. Wapendwa, wacha tujifundishe siku ya leo kukaa kwa Mungu. Regardless of the season that we are in, as long as we are right with God, we know our God will change the season. It will favor us. Hallelujah. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, nataka kuambia kwamba tukikosa kuvumilia na tuangalie upande ule mwingine, the enemy will entice us with all sorts of blessing. Bwana Yesu sana. Tujifundishe kuvumilia Mungu. Naomi chose to return to her home country. Na alipoamua kurejea nyumbani, hapo ndio tumaini lilianza kupatikana. Praise the name of Jesus. Naomi anasikia kwamba wale watu aliwacha. Praise the name of Jesus. Naomi heard that the Lord has visited his people. Wale watu waliwacha kwenye mashida, Bwana amewatembelea. Hallelujah. Na anaanza kufanya mpango wa kurejea nyumbani. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Na napenda kuambia kwamba the first step to our restoration and finding hope is when we choose to return back home to our God. Hallelujah. Naona Naomi mtu amepata tumaini, wakati umekuwa mgumu, mambo yamekuwa mazito katika maisha yake, ni mtu analia, ni mtu anaomboleza, ni mtu hana chochote kile. Alienda akiwa na vitu vyote, narudi akiwa a lonely woman. Praise the name of Jesus. But hope begins When Naomi chose to return back home. Praise the name of Jesus. Hatua ya kwanza ya Mungu kutusaidia na kuturejesha is turning back to God. Praise the name of Jesus. I can see Orpah akisema yeye amekwenda kwa watu wao, lakini naona ya kwamba Ruth aliamua kusema ya kwamba Naomi, I'll cling with you. He clung to Naomi akasema mahali popote utakapoenda nitakuwa pamoja na wewe. Praise the name of Jesus. Ambia mwenzako ya kwamba even when you go, choose to return. Praise the name of Jesus. Kwa maana tukiamua kurejea, hapo ndio kutakupa tumaini katika Bwana na katika kupata msaada wetu. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Neno Mungu wapendwa ni la imani. Na mtu yote amwendeaye Mungu lazima akuwe mtu wa imani. Praise the name of Jesus. We are in a journey, hatujui ya kwamba tutamalizia namna gani. But the journey we are in today, the journey we set on, wakati tulipopeana maisha yetu kwa Kristo, it is a journey of faith. Hallelujah. Nani alifika mbinguni akatuambia kuna kaa namna gani? Lakini tunaenda kwa imani, kwa imani. Praise the name of Jesus. Na biashara ya Mungu wetu is a business of people who are faith minded. Hallelujah. Ya kwamba kama unapenda Mungu mpendwa, lazima ujifundishe to relate with this God, kuhusiana na yeye kwa imani. Hata wakati mambo ya umefanya mahesabu haina answer, ambia Bwana, hata wakati huu bado nakutegemea, bado nakutumainia. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na nilikuwa pia naona ya kwamba tumaini la dada yetu Naomi kuamua kurejea, hope was revived. Praise the name of Jesus. When he made a decision to return back home. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So, the Bible says the book of James 4 and verse number 8, ya kwamba draw near to God and he will draw near to you. Naomi akataka msaada wa watu wa nyumbani na akaona ya kwamba suluhisho, kwa sababu mimi katika nchi ya wageni na nchi ya watu wasiomjua Mungu, nchi ya maadui. Sasa mimi nimeamua kupiga hatua ya kwanza na kufanya uamuzi wa busara, nataka kurejea wapi? Nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapomrejelea Mungu wapendwa, kwa imani, Mungu anatukaribia. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Number 3 point, hope grows through covenant and commitment. Bwana Yesu asifiwe. I can see Ruth anapoambiwa na Naomi ya kwamba aweze akaondoka na akarejea kwa watu wao. We can see Orpah kissing Naomi goodbye. Na pia tunamuona ya kwamba naye Naomi anasema ya kwamba your people will be my people. Hallelujah. Na anafanya maagano na Naomi ya kwamba sitakuacha. I am with you Naomi to the very end. Praise the name of Jesus. Naona ya kwamba Ruth was a friend ambaye alikuja kumfariji Naomi wakati when all hope was lost. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu sana. So there was that covenant between Naomi and Ruth. Hallelujah. Na ndipo nasema ya kwamba hata wakati umefiwa na mume wako, wakati vijana wamekufia, mimi watu wako watakuwa watu wangu. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Mara mingi napoangalia maneno yale ya Ruth, I can see the loyalty. Hallelujah. Bwana Yesu sana. Somebody was very loyal. Si kama saa hizi tuko kwenye kipindi kingine ya kwamba unaona ati wewe kama ni mfuasi sugu wa Raila, sisi tunawakilia machozi. Can you see that loyalty? Yeah? Yaani watu wakubwa wazima wanalia tu because of the man of 80 years. Now, angalia Naomi naye na Ruth. Anasema ya kwamba mimi sikuachi, watu wako watakuwa watu wangu. Si ni kweli? Na ni kusema ya kwamba hata wakati majira yatapinduka yakuwa magumu zaidi, Naomi, nimefanya uamuzi nikiwa Ruth, I'll cling to you. Praise the name of Jesus. May God give you a friend like Ruth in the times of desperation, who can walk closely with you, who can be an encourager in the journey, who can be a man or a woman ambaye anaweza kutenga muda wake akuombee hata wakati ambaye mko mazito. Praise the name of Jesus.
Nasemaga ya kwamba ni maagano kwa sababu ya tumaini. Praise the name of Jesus. Mara nyingi naonaga ya kwamba kwa sababu huyu alijua ya kwamba hata nikimwacha sina mume. Si ni kweli? Hata yeye nikimwacha hana. Kwa hivyo mimi na yeye tuko sawa. Bwana Yesu sana. The two widows went back home to comfort one another. Praise the name of Jesus. And you can see the words of Ruth akisema ya kwamba where you go, I will go. Your people shall be my people, and your God shall be my God. It was hope in the midst of desperation. So wapendwa, tumaini hukua wakati tumekuwa na maagano. Bwana Yesu sana. Tumeagana na Mungu wetu ya kwamba hatutamwacha kamwe. Naye akatuambia ya kwamba I will never leave you nor forsake you. We are in a commitment. We are in a covenant with our God. Hallelujah. Kama hatuachi, akonasi mpaka mwisho wa dahari, na tumefanya uamuzi na wa kutosha ati kwa Ngai tutikoima. Bwana Yesu sana. Kwa Mungu hatuondoki, kwa Mungu hatung'atuki, tutakaa pale. Majira yakiwa sawa, we can be found there. When things are working and the seasons are favoring us, we are there for God. Kwa maana gani? Tumefanya uamuzi wa busara, sisi tutabaki kwa Mungu milele. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. We can see that hope grows when there is commitment. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. She choose faith over familiarity. Nilikuwa najiuliza ya kwamba sijui ni kitu gani Ruth alikuwa anaona kwa Naomi. Mtu mwenye hana mume, hana vijana wa kumuoa na wanafuatana. Somebody was so hopeless. Praise the name of Jesus. Lakini tunaona ya kwamba upendo wa Ruth kwa Naomi ulikuwa ni wa kushikamana na akachoose kwa imani, I'm going with Naomi regardless ya ile hali yako ndani yake. Many times when friends was forsake us, when we are in very need of them. Sijui kama mimi ndio tu niliachwa na marafiki wakati niliingia kwa shida. Wangapi waliachwa na marafiki wakati wa shida? Sasa mtu mwenye hana mbele wala nyuma unamfuata wa nini? But Ruth was there to stick with Naomi even when situations were so difficult. Praise the name of Jesus. Si Mungu akupatie that person, that good friend, that loyal friend anaweza kusema ya kwamba na Mungu wako akuwe Mungu wangu, watu wako wawe watu wangu, nimefanya maagano, sikuachi kamwe. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. True hope is sustained when by faith and a commitment to God. Tumaini la kweli, wapendwa, is when we make a commitment ya kwamba sisi ni wa Mungu, kwa kunyeshe kusinyeshe, jua iwake isiwake, tulifanya kauli moja na ya kutosha, sisi ni wa Mungu. Bwana Yesu sana. Lakini wengine mambo yakija mazito kidogo kidogo, nasema kwamba yule ndugu alikuwa anakaa hapa aliendanga wapi? Kumbe alienda njia ya mkato na akaenda kutafuta mganga yule unatembea wako pale chini Wednesday. Watu wanaenda wakiwa wamefunga vitambaa za red. Alienda kutafuta ati shida zile zile vile mambo napitia. Si unaweza kuniambia ni inapitia mambo gani? Mtu aliyekuwa anaamini amegeuka kwa njia za mkato. Praise the name of Jesus. Si Mungu asaidia kwamba hata wakati wa kiangazi tutakaa katika Bethlehem Juda, nyumba ya mkate. Hata wakati unaona kwamba kule Moabi kuna utele, we will remain in Bethlehem Judah. Kwa sababu gani? Because our God will come and visit his people. Praise the name of Jesus.
Amen.
In Moab inakaa yapendeza, but death and destruction awaits his people. Siku ya leo wapendwa, finding hope in hard times. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. In the book of Hebrews 11 verse number 6, namalizia. Hebrews 11 verse number 6 inasema ya kwamba he who comes to God must believe that he is. Bwana Yesu sana. Yeyote yule amwendea nani? Mungu Lazima ajue ya kwamba yeye ndiye. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Na tumesema ya kwamba ukimwendea Mungu unamwendea kwa imani. Ya kwamba hata kama mambo si sawa leo, the same God is able to change the season to favor you. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu sana. So, then point number 4 as we wind up. God's hope restores what life has taken, what life has taken. Praise the name of Jesus. Now, I can see in verses number 19. So the two women went on until they came to Bethlehem, Judah. When they arrived in Bethlehem, Judah, the whole town was stirred because of them. And the women exclaimed, "Can this be Naomi?" Praise the name of Jesus. When Naomi was coming back to the town of bread, the land of Bethlehem of Judah, watu wanaulizana, na huyu ni yule mgeshi aliyeondoka? Bwana sana. Wanasema na huyu ni yeye kweli, kwa maana hakai kama yeye. Haleluya. Kwa maana gani? Anakuja a very bitter woman, mtu mwenye amevunjika moyo, mtu mwenye ambaye mambo yamemsukuma kwa kona. Haleluya. Praise the name of Jesus. But what matters ni ya kwamba Naomi alikuwa amefanya uamuzi wa kurejea nyumbani. Na pia nasi mchana wa leo wapendwa, it is a call for us to return back to God. Praise the name of Jesus. Njia ya mkato haitupeleki mahali pazuri. Njia yetu ya kujitengenezea haitupeleki mahali pazuri. Wacheni tujifundishe kuwa na moyo wa subira. Tumngojee Mungu mahali ametuweka. Bethlehem was a place of positioning for the Naomi and the husband and sons. Lakini wakati mtu ameondoka mahali Mungu amemweka, when God comes to visit his people, unapatikana ya kwamba wewe haupo. Si wewe ulishaenda njia zako. Bwana Yesu sana.
Amen.
Ati Naomi akiwa kule Moabi, when Naomi heard ya kwamba when she heard and the Lord has visited his people, he chose to return. But coming back a bitter woman, a wounded woman coming back. Praise the name of Jesus. Ni wangapi watavumilia kwa Mungu hata ingawa mambo yatakuwa magumu? Ni wangapi watasema ya kwamba nitakaa nikamgoja Bwana hata wakati hali zimekuwa ngumu? Mtumishi Marcos, sisi tutakaa kwa Mungu. Wewe tumebarikiwa ama hatujabarikiwa, we will stay there. We will be patient. We wait on God because our God is a changer of seasons. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. As we end up this message this afternoon, langu ni kusema ya kwamba when Naomi returned, anasema ya kwamba the Almighty has dealt bitterly with me. Ni mtu mpaka amekasirika juu ya Mungu, si ni kweli? Yaani amekasirika na yeye mwenyewe na pia amekasirikia God. Anasema ati na Mungu amenipiga vibaya. Msiniite Naomi tena, kwa maana hata anasema mpaka hata jina yake anakataa. Ati msiniite Naomi tena. Sio ulikuwa unaitwa Naomi, hapana. Usiniite hivyo tena. Uniite nani? Mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya uchungu wa moyo, kwa sababu ya mtu kusofanya nini? Kutokuwa na moyo wa subira na kungoja Mungu. Praise the name of Jesus. Mchana wa leo ni ombi langu ya kwamba Bwana atazidi kutupanda katika nyumba yake, tukapata mizizi katika nyumba ya Mungu. Kiangazi kija, twasimama bado. Majira yabadilike, tumepandika vyema katika nyumba ya Mungu. Praise the name of Jesus. Lakini wakati tutakapotafuta shortcut zetu, tumefungua mlango wa adui kutushambulia na kutumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Naomi was there is a testimony ya kwamba when people don't wait, the disaster and calamity that fights them on that journey. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu sana. Naona ya kwamba Naomi sasa akirejea, amerejea majira ya kwamba watu wanavuna. Praise the name of Jesus. Na angalia watu wakiingiza magunia ya Marcos, watu wanasema, ah, ule ni Naomi amekuja. Sasa hivi kuna kigunia ya ngano kila mwangusha. Eh? Lakini nasema na si yule Naomi. Na wengine wanaweka mangano kwa, yaani wana harvest.
Watu aliowaacha wakifa na njaa. Na njaa. Praise the name of Jesus. Nikwambia mwenzako, njaa siku moja haiwezi kukuua. Kaa kwa Mungu. Praise the name of Jesus. Lakini sisi njaa siku moja inatutorosha kwa Mungu. Tunakimbia kutafuta suluhu. Tunakimbia kubisha kwa waganga. Kwa sababu Mungu wetu ni kama amekawia sana. Wasema hii shida hatuwezi ngojea. Na hata ndugu hajaomba wala kufunga. Lakini yeye anaangalia mlango wa mganga ndio suluhu ya kwanza. Hujaomba. Si Bwana tusaidie sana siku ya leo wapendwa. That we wait on God. We will pray our part well. We will look up to the heavens where our help comes from. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Naomi wanaamka siku moja wanaangalia Moabi. Haulizi Mungu utakuja siku gani kutembelea watu wako? Hata wajui ya kwamba kiangazi itachukua wakati mgani. Lakini wanaangalia kule ni kuko sawa, hatukai hapa, na watu wanaondoka. Sipo tusaidia kwamba we shall be found in a place of prayer. Hata wakati tutafanya uamuzi sio wetu wa kuona, ni vile Mungu ametuongoza na akatuelekeza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tuambie mwenzako ya kwamba vumilia kwa Mungu ni kuzuri. Praise the name of Jesus. But when Naomi chose to return, returning to God opens a new season. We know afterwards vile Mungu alikuja akaanza kumsaidia mtu wake. Praise the name of Jesus. Na tunaona ya kwamba Ruth alikutana na mtu anaitwa nani? Boaz. Ni kweli? Na sasa jina ya Naomi linaanza kujengwa na Mungu. Mahali kulikuwa hakuna tumaini, Bwana anakuja kusaidia mtu wake. Lakini wakati Mungu anakuja kumrestore, amepitia kipindi kigumu sana. Na siku ya leo wapendwa, wacha tujifundisha kukaa kwa Mungu. Hiyo ndio tu ombi langu mchana wa leo. Tukae kwa Mungu. Tumgoje kwa subira. We wait as we pray. Praise the name of Jesus. Because our God will surely come to help his people even in the times of famine. Praise the name of Jesus. Hallelujah. In the book of Psalms 30, hiyo ndio andiko letu la mwisho. Psalms 30 inasema ya kwamba weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Ni kumaanisha ya kwamba unaweza ukalia usiku mzima, si ni kweli? Lakini furaha yaja asubuhi. Na furaha ya Naomi ilikuwa ya kwamba kama amegojea tu Mungu na apate na wacha ya kwamba na apate ya kwamba mahali alikuwa hata kiangazi, mvua imenyesha na watu wameanza kupanda, angeweza kufurahia pamoja na wao. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. We shall stay on course. Praise the name of Jesus. So as we come to conclude this message today, yangu ni kusema ya kwamba hivi, even in hard times, God is working out his plan to deliver you. Si kusema kwamba ati kwa sababu ati kule Bethlehem Judah, at the town of bread, ati Mungu hakuwa anaona kuna kiangazi. Kwani Mungu kuna kitu Mungu anaficha au anaweza mficha? Ndugu, sasa hii Mungu anajua magumu yale unapitia. Anaelewa. Bible says ya kwamba our God is an all seeing God. Anaona. Anajua ya kwamba saa hii Moabi, kule Bethlehem Judah, hakuna lishe na watu wanapita kiangazi. Nataka kusema kwamba hajui? Si anaelewa. Praise the name of Jesus. Na hakuna siri Mungu ati kwamba inaweza kufichwa asielewe. Kwa hivyo kusema ya kwamba hata kiangazi ikuja kule Bethlehem Judah, Mungu alijua na akaelewa. Praise the name of Jesus. Na siku ya wapendwa, nataka kuambia kwamba hata katika ile hali unapitia siku ya leo, kwani Mungu amefichika nini? Si anaelewa na anajua. Na ana njia maalum vile atakavyokukomboa. Wewe mgoje Bwana aje akuletee msaada wake. Praise the name of Jesus. So even in hard time, God is working out his plan for you. Praise the name of Jesus. Now, what we can see here also, what we can also learn from the story of Naomi, Naomi came back empty, but will soon be filled again. Ukisoma in chapter 2, utaona vile Mungu alienda tu akirestore nani? Naomi. So there was hope. Naomi was finding hope even in times of difficulties and challenges. Hallelujah. Unaona kwamba Ruth akikutana na Boaz, praise the name of Jesus, anaanza kuokota zile ngano, yale mabaki ya ngano.
Boaz anaona mtu msichana mrembo, anasema na wewe ni wa nani? Praise the name of Jesus. Restoration begins because our God is a God who is merciful even when we run, we go out of our way. Biblia inatuambia kwamba when we lose control, God is still merciful. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. But what matters ni ya kwamba when you lose your way, when you lose your control, choose to return. Praise the name of Jesus. The same God who turns Naomi's sorrow into joy can restore your situation today. Praise the name of Jesus. Mungu yule ambaye aliweza kubadilisha hali ya Naomi, hata wewe siku ya leo anaweza akurejesha, ni kwa maana yeye ni mwaminifu. Praise the name of Jesus. Make a choice today to return to God. Trust again his promises. Kwa maana ahadi za Mungu hazivunjiki. Ni kweli. Hata kiangazi kije, vile Mungu alivyosema, alisema. Si ni kweli? In the book of Second Kings, tumaliza mahubiri yetu. Kuna mtu mmoja aliambiwa ya kwamba it was the times of like akina Naomi. Anaambiwa na the prophet, tomorrow, anaambiwa kesho unga itauzwa sekeli ngapi? 2. Anauliza na itafanyika namna gani? Kwa maana alikuwa anaangalia, yaani yeye alikuwa anaona season haiwezi ikabadilika. Na anaona ya kwamba the only way God can bring provision to his people ni mvua inyeshe, wapande na wavune. Na anaambiwa na nabii, kesho unga itauzwa hapo kwa mlango. Sekeli ngapi? Ati hata kama Mungu anaweza kufanya mambo haya yote, afungue madirisha ya mbinguni, inawezekana namna gani? Wapendwa, kuna wakati mwingine itakubidi kuwe na imani hata kama haujui njia ni ipi. Praise the name of Jesus. Na usitaki kujua kwamba ati Mungu anatumia njia gani ndio akuletee msaada. Wewe ile kitu unahitaji ni nini? Ni unga. Biashara ya vile mvua itanyesha, kupandwa na watu wavune, hiyo sio shughuli yako. Bwana amesema namna gani? Ya kwamba unahitaji unga, nitakupa unga kesho. Wacha mambo ya kiangazi. Wacha na vile watapanda na walete. Unajua yule jamaa alifanya nini? In the book of, I think it's Second Kings chapter 4. Chapter 4 verse chapter 7. Praise the name of Jesus. Tusomewe na mtu hapo ndio tufunge na hiyo maandiko. Tuseme kitu yenye labda haiko kwa Biblia. Second Kings chapter number 7 verses 19. Is it 19 or 20? Angalia hapo mtumishi, tufunge na hiyo andiko.
19.
Yes, nasemaje?
Yule afisa alikuwa
Na anza hapo 17.
basi mfalme alikuwa amemweka yule afisa ambaye ni mfalme alikuwa anauegemea mkono wake awe msimamizi wa lango.
Hebu sikia. Now, at the beginning of that chapter, a prophet has come with the word of God. Na anaambia ule ambaye ni msaidizi wa mfalme, anamwambia kesho unga itauzwa. Hii pesa hapa kwa ilani. Anasema itakuwaje? Hata Mungu afungue madani, akawa na dhihaka na dharau kwa neno la Mungu na akakosa imani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia verse 19, verse 17. Hebu verse 17. Sasa ule mtu verse 2 aliambiwa kwamba kutakuwa na unga na kuna mambo imehappen pale, kuna jeshi ikakuja ikawacha unga, wakapotea the Assyrian, wakawacha dhahabu, wakawacha unga. Nao ule mtu aliambiwa kutakuwa na unga kesho, amewekwa kama nani? Watu wa kupangisha, mtu wa kupangisha laini. Sio tusome through.
17 nitarudia. Basi mfalme alikuwa amemweka yule afisa
Naye mfalme akawa amemweka ule jamaa aliambiwa unga itauzwa. Sasa akaambiwa yeye ndiye amewekwa na mfalme.
ambaye mfalme alikuwa anauegemea mkono wake
Ehe, akaambiwa tena mfalme, enda kwa gate. Kuna Charles pale. Pangisha hiyo line. Ehe.
awe msimamizi wa lango.
Akawa msimamizi wa nani? Akaambiwa sasa wewe wachana mfalme. Wewe enda hapo kwa gate, kwa maana kutakuwa na stampede, watu waking'ang'ana kwenda kununua unga. Bwana Yesu asifiwe. Simalize tusikie vile alimalizia.
Nao watu wakamkanyanga
Nao watu wakamkanyaga.
walipoingia langoni.
Sasa Akipangisha line ikawa haipangiki, na watu, kwa sababu kila mtu ako na njaa na kila mtu anataka ile unga, wakamkanyanga, wakaenda kufanya nini?
Walipoingia langoni, naye akafa,
Naye akafa.
kama vile mtu wa Mungu alivyokuwa ametangulia kusema wakati mfalme alipofika nyumbani kwake.
Malizia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivyo wapendwa. Hii ilikuwa ndio ni andiko letu la mwisho. Kuna wakati mwingine what you require in this journey, nothing else but faith. Sasa tuko hapa hatujui ile mamilioni ambayo tunatakana na mwenyewe mali itatoka, si ni kweli? Lakini tuko na uhakika mmoja ati aliyetuleta mahali hapa atapeana kwa ajili ya kazi yake. Mimi nimebaki na imani tu, na naambia Bwana ya kwamba mimi kwa hiyo imani hapo ndipo nitabaki. Haleluya, ya kwamba itawezekana. Na kuna wakati saa zingine hauna haja ya kuuliza Mungu ya kwamba utapitia njia gani, ni watu gani utaleta hapa, ila ni ma MP watatumwa walete pesa kuna uwanja huu, ama ni watu ila ni mataifa wanataambiwa tumeni pesa, pelekeni pesa kuna uwanja. We don't know which way God will come, but we are relating to him by faith. Brethren, there are times we only need faith. Faith in God. We don't want to question ile njia Mungu atakuja naye, ndio kiangazi ituondokee. Kama kutapandwa, hiyo ni biashara ya Mungu. Kama ngano itapandwa, hiyo ni shughuli ya Mungu. What we require ni lishe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo si Bwana tusaidie sana wapendwa, ya kwamba tutaegemea kwa Mungu kwa imani, bila kutafakari atapitia mlango wake. Akitaka kupitia huyu, bora msaada ufike. Akitaka kupitia mlango huu mdogo, bora msaada ufike. Akitaka kupitia kwa dirisha hii na msaada tufikie, tutakuwa tuko sawa. Praise the name of Jesus. Siku ya leo wapendwa, what we require from God is nothing but faith. Na imani tu ndio itaweza kusukuma milima na kuambia Bwana ya kwamba tumesimama katika ahadi zako Bwana. Uliahidi, ulituambia Bwana, ulituahidia ya kwamba wewe uko nasi mpaka mwisho wa dahari. Ukasema katika kazi hii, kanisa hili Bwana, there will be provision, divine provision. We are standing on that promise by faith. Praise the name of Jesus. We can be upstanding as we wind up the service in the name of Jesus. Mchana wa leo ningetaka tu tuende tu mbele za Bwana in few minutes, tuambie Bwana ya kwamba atusaidie, ya kwamba tutaweza kumwegemea yeye Mungu kwa imani. Ambia Bwana ya kwamba kama kuna mahali ulifika ukakosa imani, Bwana akusaidie siku ya leo, kwa maana yeye ni mwaminifu. Mwambie Bwana ya kwamba akusaidie ya kwamba usikate tamaa katika majaribu. Mwambie Bwana akaweze kukupanda vyema katika maagano yake. Ambie Bwana akaweze kukusimamisha imara katika kuamini ya kwamba ahadi zake hazivunjiki, ya kwamba atakupatia moyo wa subira, ya kwamba tutamgoja Bwana, tutavumilia hata wakati wa kiangazi, tukimwamini Mungu wetu kwa imani ya kwamba atakuja kutuletea msaada, atakuja kutusaidia. Ni kwa maana yeye ni Mungu mwaminifu, ni Mungu aliyeahidi na hawezi akaghairi katika neno lake. Na mchana wa leo wapendwa, naomba ya kwamba si Mungu akaongezee mtu imani siku ya leo, si Mungu akakusimamishe katika jangwa lile, si Mungu akakupanda vyema ya kwamba hautaweza kung'atuka wala ukaondoka mahali pale Mungu amekufanya ukawe pando katika jina la Yesu Kristo. Sema ya kwamba utasimamia mwito wako na nafasi yako, utasimama ukahesabika mchana wa leo in the mighty name of Jesus. Tumekataa watu wa Mungu kuvunjika moyo, tumekataa kukata tamaa na kuona ya kwamba Mungu wetu amekawia, ni kama ataweza kuja kutuletea msaada. Mungu wetu, ni ombi yetu mchana wa leo Bwana, ya kwamba ukatusaidie, ukasaidie kila mmoja wetu Bwana. Tumefanya uamuzi wa kurejea na kurudi Mungu wetu, hatutakimbia kutoka Wa kurejea Bwana, wa kukuamini kwa imani. Hata wakati mambo yamekuwa mazito Bwana, tutakawia, tutakungojea Bwana, ukaweza kutuletea msaada. Umesema Bwana ya kwamba Mungu wetu hautuachi, uko nasi mpaka mwisho wa dahari. Na mchana wa leo my Father, Baba, naomba ya kwamba katika maisha ya watu wako Bwana, so ukawe na imani, ukawe na moyo wa subira, ukawe na watu watakao kungoja mpaka uletee msaada, ni kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. Oh God, you are so faithful. Baba, naomba ya kwamba kama kuna wale tulivunjika moyo na tukaenda kutafuta msaada kwingine Bwana, tukaegemea upande mwingine Mfalme, tukapata aibu Bwana, tukapata aibu Bwana, tukapata mapigo kwa sababu ya kutokuwa na moyo wa kungoja Mungu, kutokuwa na moyo wa kusubiri Mungu wetu alete msaada. Tumefanya uamuzi mchana wa leo Bwana, tumeamua kurejea nyumbani siku ya leo Bwana. Our Father and our God, we choose to return today, our Father. We choose, our Father, to enjoy your goodness, Lord, in the land of the living. Tumekataa Bwana kukata uamuzi wa haraka wa kuondoka Bwana. Tutakaa katika nyumba ya Bwana, tutapatikana katika nafasi ya maombi, tutapatikana katika nafasi ya kusoma neno la Mungu, tutapatikana katika nafasi ya kusikia Mungu wetu asema nini majira na nyakati kama hizi Bwana.
Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure.
Naomba ya kwamba labda katika ibada hii kuna mtu labda alitembelea mbali, ulikuwa unatakana kungoja Bwana, ukajipata ya kwamba umeingia katika mitego ya adui. Ombi langu ni ya kwamba unaweza ukasogea mbele tukaweza kuomba pamoja, kwa maana Mungu wetu ni mwaminifu. Wakati Naomi alifanya uamuzi wa kuondoka Moabu na kurejea katika nyumba yao, maana katika mji wao, nchi ya Bethlehem Juda, Bwana aliweza kumrejesha. Na hata pia siku ya leo kuna neema ya kurejesha mtu aliyeenda kando. Kuna neema ya kurejesha mtu aliyefanya uamuzi usio sawa. Siku ya leo kuna neema hiyo mchana wa leo mahali hapa Bwana ako tayari kurejesha mtu ukifanya uamuzi wa kurudi. There is restoration when you decide to return. There is joy and peace when you choose to return. There is joy. The emptiness will go away. I can see Naomi akirejea akiwa mpweke, akiwa empty katika maisha yake, lakini uamuzi wa kurejea ukaweza kumrestore. Na siku ya leo mpendwa, kuna neema ya kurejesha mtu katika neema tena. Kuna neema ya kurejesha mtu aliyeenda kando katika ibada hii. God is faithful. I'm waiting, can pray together in the name of Jesus. Kama kuna mtu kama huyo angetaka kwamba tukaweze kuomba Bwana akamrejeshe. There is that grace today, the grace of restoration in the name of Jesus. In whichever area that you are trusting God for, kuna jambo nangojea Bwana afanye, na umesikia kwamba ni kama kuna kama muda umeenda sana, Bwana hajatenda, you're almost giving up. God is faithful. Stay on course. Stay in Bethlehem, Judah. Don't lose hope. Usikate tamaa. Msubiri Bwana anakuja kutenda, ni kwa maana yeye ni mwaminifu. Yeye Bwana ni mwaminifu kwa neno lake ya kwamba si kama mwanadamu anaweza kuzungumza uongo, si kama mwanadamu anaweza akaghairi. He is faithful. He is God. He's faithful.
Inua mikono yetu Bwana kama ishara ya kujisalimisha kwako Bwana. Mungu wetu, hakuna ile Bwana umefichika kwetu, mbele zako Bwana tuko wazi. Unatujua vyema Bwana, wajua maisha yetu. Mfalme, wajua ya safari yetu ya wokovu Bwana vile imekuwa. Kuna wengine Mfalme tumekata tamaa Bwana, tukaona ya kwamba umekawia sana, na Bwana utuletee msaada. Bwana, naomba ya kwamba kwa kukuinulia mikono Bwana, we surrender unto you, O God, that you may take charge upon our lives today, King of Glory. Baba, naomba ya kwamba kwa kukurejelea siku ya leo Bwana, watu wako watapata pumziko, watu wako watapata amani, watu wako watapata furaha kwa sababu ya uamuzi wa kukurudia ewe Mungu mwaminifu Bwana. Baba, naomba ya kwamba tupatie moyo wa subira, moyo wa kukungojea Bwana. Hakuna yote yule mfalme ataondoka katika nchi ya Bethlehem Juda Bwana. Hakuna mtu yule ataondoka katika wokovu Bwana, katika neema hii. Unatupatia moyo wa imani na moyo wa subira mfalme. Ni kwa maana Bwana huachi watu wako kamwe. Mungu wetu uko pamoja nasi mfalme. Baba, naomba ya kwamba ukaweza kuondoa kila uzito wa maisha, ukaweza kuondoa kila mapigo ya adui Bwana. Baba, tumekataa kila aibu tumepitia mfalme. Baba, patia watu wako vazi la utukufu. Baba, wainue, wabariki, na katika vinywa vyao Bwana kukawe na shuhuda zitakazotolewa Bwana, kutangaza vile Mungu wetu umewatendea, kwa maana ni mwaminifu Bwana. Inaweza kuwa Bwana wanarejea kwa kilio kingi katika mioyo yao, lakini Baba yangu naomba ya kwamba kuna tumaini uko mbele, kwa maana wewe ni mwaminifu Bwana. Kwa uamuzi wa kurejelea Bwana na kurejea nyumbani, wapendwa wa Bwana, tuwapatie nafasi nyingine ya kuweza kufurahia wokovu Bwana. May there be restoration in your lives. The joy of salvation may there be restoration. May it be restored in your lives in the name of Jesus. Baba, wawezeshe kuchota mema katika visima vya wokovu. Baba, tulisha maisha yao, kwa maana wewe ni Mungu. Kila mawimbi na kila dhoruba Baba inayopigana katika maisha yao kwa sababu ya kutosubiri Bwana, ukawe na utulivu na amani katika maisha ya watu wa Mungu. Baba, tuondoka kwa furaha na kuja Mungu wetu umetutendea, ni kwa maana wewe ni mwaminifu. Pokea utukufu wote na sifa, ni kwa maana wewe ni Mungu wetu. Jina takatifu na safi la Yesu tunaweza kuomba na hata pia kuamini. Tupe Mungu wetu makofi mazuri in Jesus name. Amen, amen. So there is joy, there is peace when we choose to return. Praise the name of Jesus. Na tuanze upya kutembea na Mungu wetu, kwa maana kamwe yeye hatuachi. Praise the name of Jesus. So kwa hivyo tunapoondoka katika nyumba hii siku ya leo, tuondoka kwa furaha na kujua kwamba Mungu wetu ametukubali tena, ameturejesha katika nafasi ile, kwa sababu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tukaona sisi ni wale ambao tutabaki katika Bethlehem Juda, kiangazi ishe, tupande tuvune, kwa maana Mungu wetu atakuja kutuletea msaada. Si Bwana wabariki sana, watende mema. Amen. God bless you. We are done with our service.